Uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, tarehe 24 Novemba mwaka 2014 nchi yetu itaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao hufanyika kila baada ya miaka 5. Lengo la uchaguzi huo ni kukidhi matakwa ya ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1997 inayoelekeza kuwa mamlaka na madaraka ya serikali yanatokana na wananchi. Mheshimiwa Spika, wakati tukielekea kwenye uchaguzi huu, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Moja, kuwasihi waheshimiwa wabunge na madiwani kuwahamasisha wananchi kutumia haki yao ya demokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa. Natoa rai kwenu kuhakikisha mnashiriki kikamilifu katika shughuli zote za uchaguzi huo. Lakini mbili, kuwahimiza wakuu wa mikoa na wilaya kuratibu shughuli za uchaguzi katika maeneo yao na kuhakikisha uwepo wa ulinzi na usalama wakati wote wa uchaguzi, hasa vipindi vya kampeni na wakati wa kupiga kura. Vyombo vya ulinzi na usalama vishiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda kushiriki uchaguzi katika mazingira ya amani na utulivu bila kubugudhiwa. Na tatu, kuwahimiza wasimamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuhakikisha wanazielewa vizuri kanuni na miongozo iliyotolewa ili waweze kutoa tafsiri sahihi wakati wa kusimamia uchaguzi huo na kuhakikisha unafanyika kwa ufanisi mkubwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, natoa wito kwa Watanzania wote wenye sifa kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura, kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali na kushiriki kupiga kura, kwani hiyo ndio haki yao ya kikatiba kwa kuzingatia misingi ya demokrasia. Mheshimiwa Spika, pia nitoe rai kwa wadau mbalimbali watakaoshiriki katika uchaguzi wakiwemo vyama vya siasa, taasisi za serikali na zisizokuwa za serikali na wananchi kusoma na kuzielewa kanuni na miongozo ya uchaguzi kwa kuhakikisha kwamba wanajiepusha na vitendo vyovyote vya rushwa na uvunjifu wa amani. Serikali haitasita kuchukua hatua pale itakapothibitika kwamba vitendo hivyo hufanyika kinyume cha kanuni za sheria nyingine za nchi. Uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura, tarehe 18 Julai 2019 serikali ilizindua zoezi hilo mkoani Kilimanjaro. Uboreshaji huo unahusisha wapiga kura waliotimiza umri wa miaka 18 na wale watakaotimiza umri huo wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, makundi mengine yatakayohusika ni wapiga kura waliohamia katika kata au jimbo jingine la uchaguzi, waliopoteza kadi au kuharibika, wanaohitaji kurekebisha taarifa zao, mfano majina ambayo hayapo awali yalikuwa yamekosewa, pamoja na kuwaondoa wapiga kura waliopoteza sifa kama vile kufariki. Mheshimiwa Spika, kwa sasa zoezi hili liko tayari limekamilika katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Simiyu, Mara na Mwanza, isipokuwa halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Zoezi hilo linaendelea kutekelezwa chini ya kauli mbiu isemayo kadi yako, kura yako, nenda kajiandikishe. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwapongeza wananchi wote wanaoendelea kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Aidha, nitoe rai kwa wananchi ambao bado hawajajiandikisha wafanye hivyo ili watimize haki yao ya kikatiba. Kwa upande wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nirudie maelekezo niliyoyatoa wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo kwa waandikishaji kutoa kipaumbele kwa makundi maalum ikiwemo wazee, wajawazito na watu wenye ulemavu ili wasikae kwenye foleni kwa muda mrefu.